Matendo hayo, definitely hawa watu walikuwa ni Waislamu. Kwa mfano sasa 4:16 Luka.
Kitabu cha Luka 4:16, mwalimu anasema
Na Abdurazaki ukiniongezea tu neno hapo na kutoa.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Haya mpe. Haya ni maandiko yamekauka, yameandikwa na yamekauka ndani ya Biblia. Kama Bwana Yesu desturi. Wewe Kiswahili unajua desturi maana yake nini?
Kawaida.
Sawa. Kwa hiyo kawaida ya Bwana Yesu kila siku ya Sabato ambayo ni siku ya ibada anakwenda kuperform ibada yake katika nyumba inayoitwa sinagogi, ambayo ndiyo kawaida yake. Sasa wewe toka umewahi kuwa Mkristo mpaka leo ushajua sinagogi ni nyumba gani? Kibibilia, lakini sio Kiislamu, Kiislamu, kibibilia Biblia. Unajua?
La hasha.
Fungua hapo.
Msikiti wa Wayahudi.
Waislamu tumeandika Biblia sisi au ni nyinyi wenyewe wa Kristo?
Sinagogi, msikiti wa Kiyahudi.
Kwa aso wa Kiyahudi, jandiko wa Kiyahudi, wa Wayahudi.
Wayahudi. Ndio.
Ukisema wa Kiyahudi maana yake ni dini ya Kiyahudi, lakini wa Wayahudi na maana watu wenyewe walikuwa ni majority ni Wayahudi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko yanafundisha kwamba Yesu desturi au kawaida yake kila siku ya ibada, performing ya ibada yake alikuwa anaifanya kawaida katika nyumba inayoitwa sinagogi, ambalo ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo mtu kama anapatikana ibada yake anafanya kawaida msikitini, atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na sisi Waislamu kawaida yetu ibada yetu tunafanya wapi?
Msikiti.
Na ndio maana sisi ni Waislamu.
Waislamu.
Kama ikiwa sisi tunafanya ibada yetu msikitini hiyo ya kusujudu, na Yesu kafanya msikitini, ina maana Yesu atakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa wewe unasubiri nini? Evans, unasubiri nini?
Yes sir.
Huo ndio ukweli. That's the fact. Nobody can tell you in the church. Wallahi. Hakuna. Kwa sababu hawakwambii, kwa sababu wenzako wanatafuta maisha. Na hao waibilia injili imewapasa wapate riziki kwa hiyo injili. They are looking for money, not God. Na ndio maana kila siku ya Mungu they are changing scriptures in different ways, whatever they want. Mtu anaweza kutafsiri andiko anavyotaka yeye. Andiko linasema kwamba Yesu aliitisha punda, mtoto wa punda akampanda. Alafu mtu anasema haleluya. Unajua huyo punda sio punda huyu wa mnyama. Huyu ni punda wa kiroho. Yesu aliitisha punda wa kiroho, na huyu punda wa kiroho ni matendo yako mabaya. Bila shaka wewe kwa maana ni mtumishi wa Mungu ni sawa sawa na punda, lakini kama utashika mambo ya Mungu wewe utakuwa umemshinda punda na kumkanyaga. Haleluya. Sema kumkanyaga. Na wewe naye kumkanyaga. Evans, umeona? Umenielewa bwana Evans?
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo sisi Waislamu tunaperform ibada ya kusujudu kwa sababu moja. Sasa Qur'an inavyosema 22 Qur'ani 77 Suratul Hajj. Sikia maneno yanavyosema ndani ya Qur'ani hiyo. Hiyo Qur'ani inaeleza matukio kamili ya mwanadamu jinsi gani anatakiwa amsujudie Mola wake. Na ukimsujudia Mwenyezi Mungu umekuwa umeperform jambo ambalo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mahakamani, kotini, ushawahi kuhudhuria kotini wewe? Hebu mimi, ushawahi kuhudhuria kotini?
Bado, lakini naona kwenye televisheni.
Wanafanyaga namna gani?
Wana
Wanaboo namna hii. Au sio?
ndio.
Ile bao namna hii. Wanafanya hii ni ibada ya ishara ya kwamba yule aliyeko mbele yako ni mkubwa, ni mtukufu mbele yako. Ndio maana unamuinamia ile jaji. Lakini Mungu amesema ibada ya kubao ni special only for him. Prostrate yourself down to the ground and worship your mighty. Na hivi ndio maana Waislamu tunafanya sisi, sababu ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu kasema. Na ndio maana Jesus, andiko lile limesema, Jesus went a little farther and fell on with his face to the ground and prayed saying, Oh my Father, if it be possible, let this cup pass from me. Not as I will, but as you will, oh my dear Father. When he was down on the there ground, my dear friend. Soma andiko 22:77 Al-Hajj. Sikia Qur'ani inavyosema, eh?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Piga Kiarabu nisikie raha kidogo.
Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhayra la'allakum tuflihun.
La'allakum tuflihun. You, so that you can be saved. You cannot be saved unless you prostrate yourself down to the ground as Jesus did.
Tafsiri ya Kiswahili.
Enyi mlioamini, salini,
Nini? Sikiliza, Qur'ani inasema enyi mlioamini salini, ndio ile Allahu Akbar. Ehe.
rukuuni
Kurukuu ni hivi Mr. Evans. Allahu Akbar, ndio hivi kurukuu hii. Alafu
na sujuduni,
Allahu Akbar.
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Mike. Umeona? Hivi ndio Waislamu tumeambiwa tufanye, na hivi ndivyo Yesu alivyofanya. Kama jana ulivyokuwa unasikiza kwenye maandiko na mkutano wa jana. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ule ni ukweli kabisa usiopingika. Ni mwanadamu tu mwenyewe kwa ubishi wake na kiburi chake tu aseme mimi sina haja na Mungu, mimi sina haja.